Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Nimekutana na kijana hapa, nimekuja kuwatembelea wachezaji wa FC M'Mbondo ambao wanafanya mazoezi, lakini ndio hivyo tena, usiku umeingia majira ya Buffalo. Ukiangalia muda sasa hivi ni saa 12, lakini sasa hivi giza giza, ndio hivyo, ni kipindi cha winter, ndio tunakaribia mambo ya snow na nini, kimbunga wanaita hivyo, msimu wa hatari wa baridi. Ya, niko na kijana, inakuwaje?
Ah, fresh bro.
Ya, jitambulisho, naitwa?
Mimi kwa majina naitwa One Way.
Okay. Yes, kabla sijaenda mbali, nimekuja hapa na kukuta unatazama mazoezi. We ni mchezaji, ni shabiki au unajishughulisha na nini zaidi?
Yeah, mimi kwa ufupi naweza nikasema tu kwamba mimi sio mshabiki lakini niko tu mtazamaji. Yaani unaweza kunikuta hata kwenye Tanganyika niko natazama tu. Sio tu kama niko mshabiki wa M'Mbondo au wa Tanganyika lakini niko tu mtazamaji.
Kwenye maisha yako unajishughulisha na nini? Uko na talent yoyote ile ama tu upo tu kama tu hauelewi dunia inaenda wapi?
Mimi kwenye maisha yangu najishughulisha na kazi ya company ndo niko nafanya mpaka sasa hivi.
Vipi upande wa talent? Hivyo havikuhusu eh?
Mambo ya talent ya Messi labda tu kuvaa ndo mambo yangu, yani ndo napendaga.
So, wamepigilia.
Lakini tu kwamba niko na talent yote ile tu kwamba kucheza wala kuimba hamna, mimi sipo huko.
Okay, hivyo havikuhusu.
Hivyo havinihusu. Mimi na company na niangalie tu kwamba nitajistiri vipi hapo fresh.
Yes, tuongelee mechi. Kuna mechi ambayo inachezeka tarehe 26 mwezi wa 10, M'Mbondo FC na Tanganyika FC, inaitwa Derby ya Buffalo. Una neno gani wewe kama wewe? Unadhani una kipi cha kusema labda? Licha ufuatiliaji mambo ya soka na wewe sio shabiki, labda una neno.
Mimi kwa upande wangu wote wamejipanga vizuri, na mimi siku hiyo mimi nitakuwa tu upande wa refa.
Refa ndo atakuwa mshikaji wako.
Yaani nitakuwa si tu kama nitakuwa upande wa Tanganyika au wa M'Mbondo. Yaani mimi nitakuwa tu kwenye upande wa refa. Ya, na nitazidi tu kufuatilia mpira tuangalie nani atakayetoka ni mshindi ndo huyo huyo basi.
Kwa hiyo ni kama unaogopa ukienda upande labda utawapoteza mashikaji nini au kuna watu watakumind, ndio maana hutaki kuchagua upande, sio?
Si tu kwamba sitaki kuchagua upande, nilikwambia tu kama mimi nakuwaga tu mtazamaji, waga sio mshabiki wa kundi. Yeah, yani tena hata siku hiyo yenyewe ya mechi nitaenda tu niende niangalie. Ya, sitakuwa tu kama niko mshabiki wa M'Mbondo au Tanganyika, yani nitakuwa tu mtazamaji, yani nitakuwa tu kwenye upande wa refa. Maamuzi yake ambayo atakayoamua kwenye mechi ndio ambayo nitakayotoka nayo hapo kuyapeleka nyumbani.
Okay. Licha tunaongelea mambo ya soka kwa sababu ya gemu ya hiyo 26, tugusie, umesema wewe ni mzee wa kutupia yani. Unazoea zaidi sana ukitupia yako kode nini unavaa fresh. Hauwezi ukavaa nguo ya chini ya dala ngapi zaidi upande wako? Yani hauwezi ukanunua kabisa.
Mimi yani kwa upande wangu kabisa mimi nani nguo za hapa mimi sio mzoefu sana wa kununua.
Nguo za kwako zinatokea wapi?
Dar es Salaam, yani kuna kwa nanunua Dar es Salaam afu ndo naziposicha zinanifikia mpaka hapa nilipo.
Oh, kwa hiyo ni mzee, mara nyingi tutegemee kila awamu unakuwa na posti mzigo wa pesa ngapi?
Yani mimi nanunuaga, yani naweza nikatuma hata dola 500 kule nafika kama milioni kama na laki ngapi, yani hata 300,000 kama sijakosea.
Mara nyingi mamilioni.
Ndo kununua tu kwanza bado.
Ndo kununua bado mambo ya kuposti.
Bado yani. Yeah.
Oh, unaandaa budget kwa ajili tu ya kodi.
Kwanza, ya.
Na unakuwaga mfano ukishaagiza mzigo unachukua muda gani tena unaagiza mwingine?
Yani mimi kwanza mimi si tu kama natumaga hela zote kwa pamoja, hapana, waga natumaga nusu nusu, ananunua anaweka hapo. Awamu nyingine tena ananunua anaweka hapa. Mzigo wako tayari ushene, ndo anaenda sasa kupimisha zile kilo, ananiambia tu kwamba inahitajika hela kadhaa, ndo namtumia, ananiletea mzigo wangu unanifikia huko.
Okay, niseme asante kwa time yako ili nizungumze na wachezaji kidogo, sawa? Poa poa.